Hii ndiyo hali halisi ya barabara ya Kivule Msongola jijini Dar es Salaam. Wananchi wamelalamikia uchakavu wa barabara hii yenye urefu wa kilomita 11, wakieleza kuwa imeongeza ugumu wa maisha, kuharibika kwa vyombo vya moto, pia kusababisha usumbufu kwa wagonjwa, hasa wanawake pindi wanapopelekwa hospitalini kujifungua. Mwananchi Digital imefika katika barabara hiyo na kushuhudia mashimo makubwa barabarani, magari kuharibika, usumbufu wa madereva wanapoyakwepa mashimo hayo, huku watembea kwa miguu nao wakitaabika. Wakizungumzia kero hiyo, wananchi hao wanaeleza.
Changamoto hii bwana ya barabara ipo sana, hasa kipindi hiki cha mvua, yaani kutoka pale makaburini mwisho lami mpaka Kivule mwisho barabara kule, barabara ni mbovu sana, gari hazidumu kabisa yani. Yaani kwa wiki moja unaweza kufanya service wiki mbili, wiki tatu umevunja spiringi. Ndio maana magari mengi ya Kariakoo huku hatufiki, tunaishia Kitunda kwa sababu huku barabara mbovu sana.
Huku changamoto ni nyingi, mvua huwa ikinyesha usafiri tunapata shida. Hapa mimi mwenyewe kama mimi nimetoka kumfuata mtoto shule hivi. Usafiri unakuwa unasumbua sana kwa magari, yani ndo na wanafunzi pia wanapata shida sana. Tunaomba msaada utufanyie ukarabati barabara.
Tunajua kwamba mama yupo kazini, lakini aliangalie hili kwa jicho pevu, kwa sababu nasi huku tuna haki kama walivyokuwa na haki wengine ambao wanaishi Buza, waliotengenezewa mabarabara ya lami na mfano wake. Hii barabara ni barabara kubwa sana. Tunamwomba mama kwa huruma zake aje aangalie changamoto ambayo tunakutana nayo huku.
Kwa kweli barabara hii inatutesa sana. Yaani tungeomba kwanza kuna hospitali huku. Pili, changamoto hata wazazi wanaotoka huku, naweza kaenda huku hospitali ya Amana akapewa transfer ya kwenda Amana, ikatokea kwamba barabara mpaka anafika kwenye lami unakuta mtu ashapoteza maisha, mtu ashajifungulia njiani. Yaani tunaomba kama kweli serikali ipo na inajali wapiga kura wake wa huku, tunaomba hii barabara wairekebishe na waitengeneze, kwa sababu tayari ishakuwa changamoto. Kama mvua ikinyesha hapa haijachanganya, ikichanganya na kuna malori makubwa sana yanapita hii barabara, nazidi sana kuharibu. Yaani madimbu mengine magari madogo hayapiti. Yaani tunaomba kama mnaweza mtusaidie kwa hii barabara.
Baba yetu ya Kivule na changamoto kubwa sana bwana. Maana shimo kama hivi vyombo vya watu kila siku vinaharibika na hata kuja kusema kuja kuchongea tu wanashindwa. Kwa tunaomba viongozi waturekebishie barabara. Ukisema uache chombo mwenzio akifika angichukua, unabidi upige shimo mdogo mdogo hadi hesabu ya bosi ipatikane. Chombo kinaharibika sana. Kwa wengine wamepewa mikataba hata miaka 2 haifiki, chombo kishaharibika, mkataba unakuwa unakufa.
Hii barabara kusema ukweli kwetu sisi wakazi wa huko Kivule imekuwa ni changamoto kubwa sana. Ukiangalia hali ya usafirishaji ya barabara imekuwa ni ngumu sana. Hapa tumejengewa hospitali kubwa sana inaitwa Amana Ndogo. Kwa hiyo tunashindwa kuwafikisha wagonjwa wetu kwa muda muafaka, wengine wanapata tabu, wengine wanazalia njiani kwa ajili ya barabara hii mnavyoiona. Sasa hapa mnavyoona kipindi hiki ni kipindi cha kiangazi. Lakini ikifika kipindi cha mvua tunaishi katika mazingira ambayo ni mazito sana, kulingana kwamba barabara kuna sehemu nyingine hazipitiki kabisa.
Barabara yetu hii bwana ni changamoto. Viongozi tunao lakini ni shida. Sasa ukiangalia vyombo vya moto tunavyotumia hapa tunapasua pasua, tunakata hata maspiringi haya. Kwa hiyo inakuwa ni shida. Na viongozi tunao lakini tunashindwa kuelewa kwamba hata kuipitisha tu greda ya kawaida tu kukwangua tofauti na hivyo vifusi vyao inakuwa ni shida.
Kutoka pale kuja huku kwa kweli ni changamoto. Magari yanaharibika, usafiri unakuwa mgumu, hata wasiokuwa na magari wanaotumia usafiri wa public. Yaani unakuta gari zinakuwa chache kwa sababu zenyewe nyingi huwa zinaharibika. Umeona? Kwa hiyo kuna muda kiukweli hata magari, kwa sababu nilisikia magari ya kutoka Kariakoo yataanzia huku mpaka mjini, lakini anashindwa kufika kwa sababu ya barabara. Hata kama itashindikanika kupatikanika lami kwa sasa hivi, basi hata ichongwe papitike tu vizuri. Sababu sisi wenye magari bana, changamoto tunayopitia sasa hivi kama hapa hichi kipindi cha mvua, madimbu madimbu mpaka yakiisha, ujue gari una ukiingia gereji unapoteza hata milioni kwa ajili ya kurekebisha tu na kulipa mafundi.
Habari jamani wa ndugu, mimi ni mkazi wa Kitunda Kivule. Barabara hatuna, hali ni mbaya kama mnavyoona mashimo huku. Huyo mbunge na diwani siku akija huku ni kipigo cha kwanza hicho. Yaani tukimwona mbunge na diwani wake, cha kwanza ni kipigo. Sababu toka amechaguliwa hatujawahi kumuona wala kuja kusikiliza kero za wananchi huku kwetu Kivule. Huku kuna hospitali imejengwa ya wilaya, mama anahangaika kutafuta hela kujenga hospitali, mbunge haonekani wala diwani wake.
Mimi naendesha daladala kutoka Banana kuja St. Valley.
Vipi changamoto ya barabara huko?
Barabara kwa changamoto ni kubwa sana kama unavyojionea mwenyewe hapa. Hali ni mbaya. Hasa kipindi cha mvua kama hiki hali ni mbaya sana.
Naona pamoja na changamoto ya barabara lakini gari imejaa. Vipi wananchi?
Wananchi lazima waje. Sasa usafiri wa shida. Yote kwa sababu usafiri wa shida, ingekuwa usafiri upo wa kutosha, wasingejaa kwenye gari kama hivi. Kwa sababu njia mbovu ndio maana unaona abiria wanajaa kwenye gari.
Nini ushauri wako kwa serikali?
Ushauri serikali itakuwa ziangalie barabara kama hizi. Kwa sababu wanatoa matozo kwenye tozo kwenye simu unatoza tozo ili barabara itengenezwe, barabara itengenezwe, maana yake nini? Hizo tozo unakatwa za nini tozo hizo?
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Yangeyange kata ya Msongola, Mrisho Goha, amesema kinachoendelea katika barabara hiyo ni uchonganishi unaofanywa na watendaji wa TARURA dhidi ya viongozi wa serikali, kisiasa na wananchi.
Hawa mamlaka hizi zisipofuatiliwa, viongozi wasipokuja kutembelea na kuona, vitachonganisha baina ya wananchi na serikali yao, vitachonganisha baina ya wananchi na viongozi wao, hususan hawa wabunge na madiwani. Hawana makosa, lakini wanachokisikia wao kutoka serikalini na kinachotengenezwa huku ni kingine, hakitekelezeki. Sasa mwananchi anaamini mbunge ndo mwenye tatizo, diwani ndo mwenye tatizo, hata mara nyingine hata mwenyekiti wanamlekea pelekea malalamiko. Kwa hiyo ni jinsi gani hizi mamlaka zinatuchonganisha kati yetu serikali pamoja na viongozi wengine. Huku ni pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam, kwa maana halmashauri ya Ilala ya zamani. Kwa hiyo changamoto hii ya barabara kwa kweli inatutesa sana. Imefika wakati wananchi wa maeneo haya wamekuwa kama wanaona serikali yao haiwatazami kwa jicho la karibu, lakini nikiamini kwamba serikali inawatazama. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu na hata miezi iliyopita hapo alitangaza fedha nyingi kabisa kupitia mfuko wa TARURA kwa ajili ya matengenezo ya hizi barabara, makaravati na madaraja kwa maeneo korofi kama haya. Lakini kitu cha kusikitisha sana, sijajua katika hizo mamlaka wanatumiaje hizo fedha, lakini kwa huku upande wetu hatunufaiki sana na hizo fedha za TARURA kwa sababu maeneo mengi, kwa mfano hii barabara hii tunaiona ya kutoka Kivule mpaka Msongola, barabara hii haina ubora kabisa, magari mengi yanalala barabarani. Ukienda mbele huko mashimo, magari yananasa. Hawa TARURA wakiweka vifusi leo wanapotea miezi miwili mitatu, wakiburuza wakasawazisha wanapotea miezi minne. Na hivi ninavyozungumza hakuna mkandarasi, kuna vifusi vimeachwa vina miezi vinapita vinaharibika. Kwa hiyo niseme changamoto hii ni kubwa sana. Kile kibao kilichopo pale ni miezi minne ya mwaka 2020, ambako mpaka miezi minne expire kile kibao kimepita, hakukuwa na mradi. Lakini baada ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kutangaza zile fedha, wakaja kweli, tunashukuru tuliwaona, wakaja saiti wakasambaza kifusi, nacho kikawa na malalamiko, kikawa sio bora, kina mavumbi, baadaye wakasawazisha na kifusi kingine. Lakini sehemu ya mashimo yote hakuna marekebisho yoyote, takribani sasa miezi mitano sita, mashimo yako vile vile. Na hivi juzi nadhani wiki kama mbili ndo ameleta vifusi na mawe kidogo wametelekeza, sasa karibu ya unafika mwezi sasa unapita. Kwa hiyo njia hizo zimekufa kabisa.
Akifafanua kuhusu malalamiko hayo, mhandisi wa wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA Ilala, Sylvester Chinengo, amesema mamlaka inatambua kuhusu uharibifu wa barabara hiyo na kwamba imeshatenga fedha kwa ajili ya ukarabati, lakini suluhisho la kudumu la ujenzi wa kiwango cha lami lipo mbioni.
Changamoto ya barabara kwa maeneo ya huko Kivule kuelekea mpaka Msongola tunaifahamu na tumekuwa tukiifanyia kazi kwa kila mwaka. Kwa mfano kwa mwaka huu wa fedha ambao tunaendelea nao, barabara hiyo tulitenga shilingi milioni 150 kwa ajili ya kukarabati eneo la kilomita 6, ambapo kilomita 6 zote zilichongwa, lakini kilomita 2 zikawa zinawekewa changarawe.
Na kwa eneo lililobaki, kwa sababu tu lilikuwa limechongwa na kutokana kuwa na magari mengi na limefikia mahali pia nalo limeharibika kwa haraka. Kwa hiyo short term ni kwamba tuna shughuli zinaendelea na maeneo tumekodi mitambo tunafanya kazi. Kwa hiyo tulianzia Chanika, tumeenda huku Kinyerezi na sasa hivi ndio tulikuwa tunarudi ili tuweze kuelekea huko. Kwa kuna kipande cha kilomita 4 ambacho hakikufanikiwa kupata changarawe, tunakwenda kukichonga ili kiweze kupitika kwa muda huu. Lakini pia kwa katika bajeti ya mwaka wa fedha ujao tumetenga tena shilingi milioni 150 kwa ajili ya kuweka kifusi kwa hayo maeneo mengine yaliyobaki. Aidha, kwa ajili ya long term plan tuna mradi unaitwa DMDP. Huo mradi kwa bajeti iliyoandaliwa tunategemea barabara hiyo kipande cha kilomita 10 kitajengwa kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo tuombe wananchi pamoja na changamoto hiyo tuendelee kuvumilia. Kwanza tumalize hiki kazi tunaoifanya sasa hivi ya kuweka kifusi kwenye kilomita 2. Baada ya hapo bajeti ijayo tena tutashughulika na kilomita 6, lakini DMDP kisha sainiwa tutaweka lami kilomita 10. Kwa hiyo tutakuwa tume overcome changamoto hiyo kwa kipindi chote kitakachokuwa kimebaki.